Zaka apewi dada. Dada yako sio kuhani. Dada yako naye ana kuhani wake. Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Dada yako atafute kuhani wake, atafute hela yake, ampe mchungaji wake. Na wewe tafuta sadaka yako, tafuta madhabahu unayoiamini, mwambie Mungu, vita ikiinuka na kuuzia wewe hii vita. Kuna mambo ndugu zangu sio
Jishtaki, yaani ukajishtakia mwenyewe ndo vizuri. Yaani hiyo imeisha.
Sasa nisikilize. Wewe unahitaji
Kama Viki, mimi kwanza unajua mwenyewe mtu mzima. Viki si nilimkabidhi akakubali.
umeelewa dada? Yaani mimi sio mganga wa kienyeji.
Ehe.
So Mungu anasema umelaaniwa wewe kuwa unaniibia zaka.
Kwa hiyo hata yeye.
Sawa jamani? Mimi leo namaliza hiyo vita. Unajua hiyo vita Mungu ameruhusu upigwe ili mpaka upate akili ya kumrudia Bwana. Halafu zaka. Ehe. Nini mama?
Wananisumbua kwenye biashara, eneo ninalofanyia biashara ninauza kuliko wengine.
Ehe.
Kwa hiyo nina vita vikali sana.
Ehe. Unaliuza kuliko watu wengine. Una vita vikali sana. Unalipaga zaka. Unamlipa nani? Wapi? Nijibu swali. Tuanzie hapo kwanza. Unataka Mungu akomeshe vita kati ulipi zaka. Vita hii inakomaje mwanangu? Eh? Dada anatakiwa kutoa dada, wewe ni wewe. Kwani dada ni wewe? Kwa nini usitoe zaka wewe? Wewe una mchungaji? Wewe una mchungaji? Yuko wapi? Eh? Mimi hapa? Mimi siwezi kuwa mchungaji ambaye si zaka yake. Zaka yake mimi wewe unakuwaje mimi mchungaji wakati zaka yako mimi si?
Na biashara inaenda vizuri.
Na biashara umeniambia inanoga. Mpaka vita inanuka, afu mimi zaka zile hapo mimi. Kwanza hata simu yangu sina mwanae. Na simu yangu. Mbona kunisaidia mimi? Mimi naomba nikwambie tu, mtafute mchungaji unayemwamini, mpe nafasi, mwambie baba utakula zaka yangu. Alafu hiyo vita niuzie mimi au niuzie mchungaji wako. Wewe shida moja unanunua vitu ambavyo haikuhusu. Wale watu ni mchezo mdogo sana, mchezo mdogo mno. Hata mimi kwangu mimi ni mchezo mdogo mno. Ila mimi siwezi kuondoa wale wafanye vita na kati zaka siri. Wanakula watu wengine.
Ndiyo.
Mimi naondoaje vita kati zaka siri boss?
Hata huko akijisikia arushe tu, mimi nanunua hivi.
Tukubaliane, tukubaliane. Kama unataka nimalize vita hiyo na wewe tukubaliane hapa. Tukubaliane. Mimi namaliza vita zaka yangu na nini? Twende. Uko tayari? Sio maombi.
Kasema zaka ananipa mie.
Anakupa wewe? Asa nampa dada.
Kasema hivi. Ah, sio kweli. Hapo amedanganya.
Blandina, Blandina. Nataka nimalize vita. Tutoka hapo tuonane, tuongee.
Eh, kweli kabisa ni madhabahu hiyo uongo.
Tuongee. Inua mkono wako juu.
Wewe mimi naiogopa hiyo madhabahu jamani, asinishtakie uongo.
Mungu wa mbingu na nchi, nimemfundisha kuhusu kweli yako. Yeyote anayefanya vita na yeye, najua kuanzia leo atabadilika. Sema Bwana Yesu nisamehe. Kuanzia sasa nitasimama kwa zamu yangu na vita hiyo nakuachia wewe. Mungu unanibariki, unanipa wateja, mimi nitakupa sehemu ya kumi. Nitatoa sadaka zangu kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Angalia Mungu anakupa neema na kuombea. Utasikia nguvu ya Mungu inapita kwenye mwili wako dakika hizi chache. Yeyote anayeinuka juu yako apigwe na Mungu wangu. Kuanzia sasa ninakutenga na ubaya. Ninakutenga na hiyo vita. Hakuna mtu akukwamisha pale. Watashindana nawe lakini hawatakushinda. Neno langu ni sheria. Nimekupa upako. Upako wangu ukae ndani yako. Yeyote atakayekuona kuanzia leo aogope na akimbie. Wakuona tu hata asubuhi waanguke mbele yako, waaibike mbele yako. Wanaofanya uchawi wadhalilike mbele ya macho yako. Ninakuachilia upako maradufu, upako wa kibiashara, upako wa fedha. Nimekushika mikono yangu hii, naweka pesa mikononi mwako. Pesa itaisha. Na kutokea hapo utaanza kufanya biashara na utapata pesa mara saba ya kile ulichokipata kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Nataka nikuombee.